Bwana, mimi nikushukuru sana kuwa karibu na Special 4U TV na the story ambazo tunazipiga hapa. Kwanza sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hapa kubwa ninayozungumzia ni kuhusiana na kifo cha mwanasiasa nguli kutokea nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Edward Lowassa ambaye amefariki dunia. Edward Lowassa amefariki dunia na kuacha simanzi kubwa Tanzania.
This is special for you.
Na kwa haraka haraka kabla tujafika mbali, yale ambayo naweza kukuelezea hapa ni kuhusiana na nguli huyo wa siasa kutokea nchini Tanzania ambaye alishika nyadhifa mbalimbali sana na pia kukutana na kashfa mbalimbali baada ya kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Maana mambo ni mengi, unapokuwa kiongozi kuna mengi yatasemwa, kuna mengi yatazungumzwa, iwe negative iwe positive, na pia unaweza ukafanya mengi positive and negative. Lakini baada ya hapo tuliona Edward Lowassa aliweza kuhamia katika chama cha upinzani cha Chadema na kuweza kupambana na hayati John Pombe Magufuli, na mwisho wa siku Magufuli akachukua usukani wa Tanzania. Sasa Edward Lowassa, unajua ama unafahamu alizaliwa mwaka gani na amekufa akiwa na umri wa miaka mingapi? Hayo ndio machache ambayo Jack Special ningependa nikujuze. Edward Lowassa alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1953 akiwa na umri wa miaka 70 na amekufa mwaka wa 2024. Tarehe ni hii ambayo unaisikiliza kupitia Special 4U TV, tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka wa 2024 ndipo amefariki dunia ama ametuacha Mheshimiwa Edward Lowassa. Nakwambia siku zote mapya yatakuja, mapya yatapita, mazuri yatakuja, mazuri yatapita, wapya na wazuri na wema watakuja ama vitakuja vitu vipya vizuri, lakini pia wataondoka. Je, mzuri ni nani ambaye tungetamani abaki milele forever, na mbaya ni nani ambaye tungetamani aondoke mapema iwezekanavyo? Aliondoka Magufuli, wakasema unaona, Magufuli alionekana mwenye afya sana, lakini akaondoka akamwacha Lowassa ambaye alikuwa anaonekana ni mzee amezeeka, ambaye hana nguvu. Lakini mwisho wa siku wanasema dunia ni njia, dunia ni mapito, sote tunapita na hakuna yule atakayebaki katika ulimwengu huu. Wote njia yetu ni moja, tunapoelekea ni pale pua ambapo inaangalia, pua inaangalia chini. Basi kama pua yako inaangalia chini, kumbuka kabisa na wewe jua utakapokwenda ni huko chini. Hata popo akilala anaamua yeye mwenyewe kujing'ang'aniza aanguke chini, akiangalia chini na akisema Mungu huwezi kunipata, akimwambia Mungu pua yangu inaangalia juu kwa sababu nimelala nikiangalia chini, kwa hiyo pua inaangalia juu, akisema anamnyea Mungu, lakini kumbe anasahau kichwa kikiachia, ndipo huko huko anapoelekea ardhini na kufukiwa chini ama kuchomwa moto. So kupitia hapa Special 4U TV ni tanzia kubwa sana. Wanasema siku zote usiweze kumsema mwenzako kwa mabaya akiwa ametangulia mbele za haki. Yes, tunaweza kusema kwamba Mungu aiweke roho ya marehemu Edward Lowassa wa nchini Tanzania ambaye amefanya makubwa katika taifa la Tanzania kabla mambo ya Richmond na mengineo kumpata. Alikuwa ni mtu anayependwa, anafurahisha, lakini pia hata kama yalimpata pia bado alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na kupendwa na Watanzania wengi sana, na mpaka kifo chake kinatokea basi wengi wamepata simanzi, na wengi ingawa kuna baadhi walikuwa wanaamini kwamba Edward Lowassa tayari ameshafariki kitambo kwa sababu alinyamaza kimya. Lakini nikujuze tu leo tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka 2024 ndipo hayati Lowassa hatupo naye. Naweza kusema maana tunamuita hayati kwa sababu tayari ameshafariki dunia. Mimi nasema Mungu alitoa, Mungu alitoa, jina lake lihimidiwe, au sio? Maana Mungu anatoa kilicho chema, mbegu yake iliyo sahihi anaipanda katika dunia hii, na wakati wa mavuno anategemea kuvuna kile kilicho chema ili ye mwenyewe ajifariji, afurahie kile alichokipanda. Hata wewe ukiwa hapa duniani ukipanda mahindi yako unapanda, hata ukienda kununua unaenda kununua mbegu iliyo bora ili uweze kupata mahindi mazuri. Sasa hakuna anayetegemea mahindi mabaya. Unasema siku zote kaburini hauingii na chochote, hauingii na nyumba, hauingii na gari, hauingii na wadhifa wako wowote ule.
Cheo cha kwanza unachoingia pale kaburini ni cheo cha marehemu. Hicho ndicho cheo cha kwanza unachopewa na watu huko mtaani, watakwambia marehemu fulani fulani bin fulani. Hivyo ndivyo watakavyosema. Kwa hiyo tujifunze kuwa wema, tujifunze kuwa watu wa kusikizana na kuelewana katika maisha haya. Mimi sina mengi, niishie hapo. Shukran sana kwa wewe ambaye umenisikiliza kupitia Special 4u TV. Usisahau kusubscribe. Be simple, be social. Hadi wakati mwingine, asante sana. Mungu akulaze mahali pema Edward Lowassa. Amen.